Hiyo hapa nilipo naomba Tanzania wapate kunisaidia ili nipate pesa kwa ajili ya huduma. Inatakiwa shilingi milioni 2 kwa ajili ya operation nikiwa pamoja na vipimo vingine. Hangaika anazunguka huku na kule, hana kazi yoyote. Na yeye alipoona naumwa naye amechoka.
Mama unayekaa naye hapa ni ndugu yako?
Hapana, alinisaidia, alikuwa ni jirani kijijini, alinikuta akanitumia nauli. Naweza nikapona nikatunza watoto wangu na mimi nikarudi kuwatunza wakae katika maadili. Naombeni msaada wenu.
Mtazamaji wa Global TV, kama ilivyo ada katika maisha mwanadamu ni mapito. Na leo tuko huku Buza kanisani, tumekuja kumuona mama mwenye umri wa miaka 46 ambaye anaitwa Sofia, anayeumwa kwa muda mrefu takriban miaka 12. Na pembeni yangu hapa kulia kwangu tupo na mama ambaye yeye ni msamaria mwema. Alienda Musoma kwa ajili ya maziko, akamkuta Sofia anaumwa, akachukua hatua ya kuja naye Dar es Salaam. Sofia sio ndugu yake, Sofia ni jirani yake. Baada ya kumuona na hali mbaya, ikabidi amchukue kutoka Musoma na kuja naye hapa Dar es Salaam. Nini kiliendelea baada ya Sofia kufika hapa Dar es Salaam? Endelea kutazama Global TV ili uweze kufahamu maisha na maradhi yanayomsumbua Sofia. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, nyuma ya kamera ninaye Zakaria, na hii ni Global TV.
Mimi naitwa Sofia Michael Kisonda, natokea huko Musoma Makutano. Nimeanza kuugua tangia mwaka 2014. Nilianza kuumwa tu tumbo, nikawa nikila chakula tu natapika mchana kutwa, mpaka naamua kukaa karibu na choo. Ikifika usiku nakuwa na ndoo, silali usiku kucha, nikilalia upande mmoja, nikigeuka wa pili unashuka tena. Kukicha asubuhi nimeshalisha kama safari 15 16. Nilikuwa siwezi kulala. Watu wakasema kwamba nimerogwa, naletewa madawa ya kienyeji ya kukalia, mengine ya kunywa, lakini hali haibadiliki. Imenidumu kuanzia mwaka 2014. Nikiwaambia wanasema haiwezekani, ungekuwa huko hivyo ungekuwa umeshakufa. Nikawa nakosa hata mtu wa kunisaidia. Ndugu zangu kwa mbali wakawa wameanza kunisaidia, wananipeleka hospitali nikiishiwa maji. Wameenda wananisaidia kitu, nikiwa maji napata nafuu, narudi tena nyumbani. Nakaa tena hivyo hivyo, wananiambia tena tumia madawa ya kienyeji, labda umerogwa. Wananipatia tena madawa nakuwa natumia hivyo hivyo, lakini hapa sipati nafuu. Lakini watoto wangu wamekuwa kitani na mume wangu na watoto wangu wanne wameishi kwa shida hivyo, kwa sababu miaka yote hiyo nimekuwa nikiumwa, hawapati mapenzi ya mama wala huduma ya mama. Baba yao yupo tu anahangaika, anazunguka huku na kule, hana kazi yoyote. Na yeye alipoona naumwa naye amechoka. Na wale ndugu waliokuwa wananisaidia walishachoka, mpaka imefikia muda nikapata bawasiri, nikaota mara ya kwanza, nikakatwa, nikapelekwa dispensa, nikakatwa hospitali, bado hazijapona tena, kidonda kijapona, zikaota tena mara nyingine, zimeota tena mara nyingine, ndio nazo mwezi wa tatu tena nimekatwa zingine tena, lakini mpaka sasa hivi zimeota tena. Mpaka imefikia muda huyo mama amenitumia nauli, nimekuja, amenipeleka hospitali, pesa imekosekana ya operation, wamesema nina matundu Imetoboka, yanapitisha choo sehemu ya mbele, na nikibanwa haja kubwa sisikii, nasikia tu kinyesi kinapita tu chenyewe tu, nikisimama kinapita tu. Hata nikienda chooni nikichuchumaa, nikisimama kinyesi kinapita tu chenyewe, kinapita tu. Nimeshateseka, naishi na vitambaa tu, ndivyo najinipisha. Ona ndio pampasi navaa saa nyingine zinaisha, natumia vitambaa kwa muda wa miaka yote 12 na kwa kama
Kwa hiyo watoto wako wapi sasa?
watoto wangu wapo wanazunguka zunguka tu. Yupo mmoja amemaliza chuo kikuu lakini hana kazi. Amemaliza mwaka jana chuo kikuu lakini hana kazi yoyote ile. Yupo mwingine wa pili amemaliza chuo cha kati mwaka huu, naye yupo tu, wako tu huko wameenda kutafuta vibarua huko hawajapata. Yupo mwingine wakati naumwa nimezidiwa, wapo tu wanatangatanga, watu wanawachukua nao kwa watu waenda kufanya kazi za ndani. Wa kike naye mmoja, wa kiume naye kamoja.
Wao wako Musoma.
Wako huko Musoma.
Okay. Wewe alikuwa anasoma chuo kikuu, alikuwa anachukua nini?
Alikuwa anasomea walimu wa kufundisha mabubu na viziwi.
Kwa hiyo bado hajapata kazi.
Bado
Ndio mtoto wako wa kwanza wa kiume.
ni wa kwanza,
Ana umri gani?
amezaliwa mwaka 2000.
Na yeye mume wako yuko wapi?
Mume wangu yuko huko Musoma,
Lakini mmeshaachana.
yupo tu hapo nyumbani tu, ile anazunguka zunguka tu. Nilivyougua naye akawa naye amechanganyikiwa, naye mara anaondoka anarudi, yupo tu.
Toka umeanza kuugua mpaka leo ni miaka mingapi?
Miaka 12.
Na toka umeanza kuugua mpaka leo hujawahi kupata nafuu?
Huwa ninapata nafuu kidogo tu ya kusimama kidogo, natembea kama vile mwezi mmoja wa pili narudi naanza kuharisha hivyo hivyo.
Sawa. Baada ya kuja Dar es Salaam kwenda hospitali wamesemaje?
Wamesema hili tatizo linatibika, waliangalia kusema kuna matundu yametoboka ndio yanasababisha itakuwa ni fistula. Wakadai kuna kipimo kingine kinatakiwa kifanyike. Wakamwambia mama, huyo mama alinichukua kwamba nisaidie alete hela, hela hana. Akawaomba tu anirudishe nipumzike mpaka atakapotafuta pesa hajaipata, na mimi nazidi kuumia tu.
Una umri gani?
Nina umri wa miaka 46.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo hapa nilipo naishi na huyu mama alionisaidia kunileta huku Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, na ameshindwa kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo hapa nilipo naomba Tanzania wapate kunisaidia ili nipate pesa kwa ajili ya huduma. Inatakiwa shilingi milioni 2 kwa ajili ya operation nikiwa pamoja na vipimo vingine. Naomba msaada wenu.
Huyu mama unayekaa naye hapa ni ndugu yako?
Hapana, alinisaidia, alikuwa ni jirani kijijini, alinikuta akanitumia nauli.
Kwa ajili ya kuja Dar es Salaam kwa matibabu.
Ndio, amefika hapa amejaribu, ameshindwa, hana naye pia uwezo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie, mnisaidie tu pesa kwa ajili ya kwenda hospitali nipate kupona. Madaktari wamesema naweza nikapona, naomba msaada wenu. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie. Mimi naweza kupona kwa sababu watoto wangu wamekuwa wakitangatanga, nimeugua kwa muda mrefu. Kwa hiyo mkinisaidia hata nikapata pesa ya matibabu, naweza nikapona nikatunza watoto wangu na mimi nikarudi kuwatunza wakae katika maadili. Naombeni msaada wenu.
Kwa ambaye sasa atataka kukusaidia, atakupata kwa namba ipi?
Atakayetaka kunisaidia hata kwa sababu namba zangu haziwezi kutoa pesa, atatumia namba ya huyu mama anayenisaidia kunipeleka hospitali.
Pole sana.
Asante.
Kwa
Kwa jina naitwa Zawadi Samuel Richi, ni mama wa Sofia Michael Kisunda. Nilisafiri, nilienda Musoma kwenye msiba wa shangazi yangu. Baada ya kuzika, nikaenda nyumbani kwao kuwajulia hali. Baada ya kufika hapo nyumbani kwake, nikamkuta Sofia na hali mbaya, amelala chini ya mti wa mwembe. Umeenda hospitali? Akasema hapana. Napewa dawa za kienyeji kwa sababu nimeambiwa nimelogwa, nilipewa sumu. Kwa hiyo natumia tu dawa, lakini sipati nafuu aina yoyote. Basi nikarudi zangu Dar es Salaam, nikatafuta nauli, nikamtumia nauli kwa sababu nauli ya kwenda Musoma ni laki nzima. Kwa hiyo nisingeweza kwenda kumfuata tena, ikawa nauli ikawa kubwa. Nikamtumia laki, akaja peke yake ndani ya basi. Nikampokea stendi, nikaja naye hapa nyumbani kwangu. Siku ya pili nikampeleka hospitali CCBRT. Baada ya kumpeleka hospitali ya CCBRT akalazwa kwa muda wa siku 3. Wakagundua kuwa ana matobo ambayo yanasababisha choo kikubwa kitoke. Wakati huo mimi nilihisi labda inaweza ikawa ni fistula. Sasa kumbe kipimo cha fistula tukaambiwa ni 500,000. Hatukuweza kupima. Baada ya siku 3 tukawa tumerudi nyumbani hapa kwangu Buza. Na sikuwa na msaada wa aina yoyote ya kumsaidia tena Sofia. Jinsi ya kumpeleka hospitalini, hiyo gharama ni kubwa, na mimi naishi nyumba ya kupanga. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenye uwezo, wenye kuguswa, tunaomba tumsaidie huyu binti apone, arudi akaungane na familia yake kijijini. Pale CCBRT tuliambiwa gharama ni milioni 2. Zikipatikana hizo atapona, atafanyiwa operation na atapona kabisa. Namba zangu za simu ni 0655 41 43 53. Jina litatoka Zawadi Samuel Richi. Tunawaomba Watanzania tumsaidie Sofia, anaumwa, hali yake ni mbaya sana.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, kama mwenyewe Sofia alivyosimulia kwamba ni takriban miaka 12 amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa huu, na tunafahamu maradhi yanavyotesa. Mwenyewe anakwambia ana watoto 4 ameshindwa kuwalea kwa sababu ya maradhi, na maradhi yanayoumwa Sofia yanatibika endapo atakapopata pesa kwa ajili ya kwenda hospitali. Mara ya kwanza ameenda hospitali akafanya vipimo, lakini pesa haikutimia. Msamaria mwema alijitokeza hapa akamsaidia kumtoa Musoma kumleta hapa Dar es Salaam. Kikubwa hapa ni sisi wa Tanzania tuweze kuokoa maisha ya Sofia na aweze kupata matibabu na kurudi katika afya yake na kurudi nyumbani Musoma kulea familia yake. Mimi nawaomba tumshike mkono tuweze kumsapoti aweze kupata matibabu na kupona zaidi. Watanzania, naombeni namba ya mama yake na mdogo Sofia ambaye anamlea hapa itapita hapo chini. Naombeni kwa pamoja tuweze kumsapoti milioni 2 iweze kupatikana na kupata matibabu. Kwa majina naitwa Zaliam Adam Tabwenja, natokea kwenye kipindi cha Mapito, lakini nyuma ya kamera ninaye Zakaria, na hii ni Global TV tukiripoti kutokea hapa Buza.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.